Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Hello, Bwana asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Hii ni Command Your Day na Chomoza Clouds TV. Naitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye niko pamoja nawe katika siku ya leo nikikukaribisha kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Sisi tunakuhudumia katika Kristo Yesu kupitia neno lake ili kuweza kuitengeneza siku yako na ili iwe sawasawa na kile ambacho Mungu ametaka kiweze kutokea katika maisha kwako. Nikukaribishe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ili Bwana akapate kuachilia kile ambacho yeye amekusudia kiweze kutokea katika maisha kwako. Hebu fungua moyo wako tena kwa upya ili Bwana akapate tena kukuhudumia. Mungu hana mipaka. Mipaka unaweza ukaiweka wewe mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo umeacha kuamini, lakini unaweza ukavunja mipaka kulingana na jinsi ambavyo wewe umeanza kuamini. Unaweza ukaamini nini? Nini unachoamini ndicho kinachoweza kuibadilisha siku yako na kuondoa kila kizuizi na kila mpaka wowote ambao umewekwa mbele yako siku zote za maisha yako. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ili Bwana wa mbingu na nchi aliyeziumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana aweze kudhihirika katika maisha kwako katika siku hii ya leo. Niombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza leo hii tena tunaendelea na somo letu lile, bado tunazungumza kwa habari ya mwanzo, lakini tunazungumza kwa habari ya maneno. Huwa unazungumza nini? Ni unaamini, una ufahamu ya kwamba neno linaweza likawa mwanzo wa uharibifu kwenye maisha yako au likawa mwanzo wa mambo mema kutokea kwenye maisha yako. Lakini kile ambacho kinachoamua kesho yako kinaweza pia kikawa ni neno. Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Kwa maana hiyo, ukisoma kile kitabu cha leo hii, kile kitabu cha Mithali ile sura ya 8 ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Na hao waupendao watakula matunda yake. Hapa mimi najifunza vitu kadhaa katika maisha kwetu ya kila siku. Tokea mwanzo wa uandishi wa Biblia tunajifunza mpaka hivi leo katika maisha ya kwetu ya kila siku ya kwamba maneno ni nguvu ya ajabu sana, ni roho yenye nguvu ya ajabu sana yenye kuweza kuleta mambo mengi duniani yanaweza kuwa yanaonekana mpaka hivi leo ni matokeo au ni matunda ya neno au maneno yaliwahi kutamkwa. Maana yangu ni kwamba maneno yanaweza yakaumiza, maneno yanaweza yakaponya, lakini pia maneno yanaweza yakaathiri kwenye maeneo mengi kabisa, hasa kwenye hatima za watu wengi. Kuna watu hatima zao zilikuwa hivi, lakini kwa sababu ya neno lililotamkwa yamekuwa vile. Ndio maana anachozungumza Mithali, mimi niko naye katika siku ya leo hapa, anaposema ya kwamba mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Maana yake ni kwamba tukizungumza uzima tunazungumza maisha, na tukizungumza mauti tunazungumza mwisho wa maisha. Maana yake ni kwamba vyote vimewekwa ndani ya uwezo wa ulimi, na wale wanaoupenda wanakula matunda yake. Kwa maana yake ni kwamba unapendaga kuzungumza nini, unapendaga kusema nini kwenye maisha kwako au kwa watu au mahali fulani. Maana yangu ni kwamba maneno yanaweza kuleta uzima kwenye maisha ya mtu, lakini maneno yanaweza kuleta mauti kwenye maisha ya mtu. Lakini unaweza ukawa unaelewa, ipo mifano mingi ya watu wengi ambao uwezo wa kwao ni kama umekufa vile, lakini Mungu aliwaumba katika uwezo mkubwa sana ndani yao. Maana yake ni kwamba wanahitaji kufufuliwa katika Roho Mtakatifu tena kwa neno jingine linaloweza kubatilisha neno la kwanza. Muda utoshi, tutakuja kukueleza huko mbeleni, lakini ni lazima uelewe ya kwamba kuna watu wanahitaji kufunguliwa vifungo Kwa kutamkiwa maneno mengine au kuanza kujitamkia maneno mengine. Kama ndani ya ulimi kuna uwezo wa kutamka mauti na uzima, maana yake ni kwamba kama mtu ametembea na mauti kwenye maisha yake, ni lazima aweze ili atoke kwenye mauti, ni lazima aanze kutamka uzima kwenye maisha yake. Ni lazima uanze kutamka vile vitu ambavyo umeamua kuvihitaji kwenye maisha yako, na vile ambavyo umevichoka kwenye maisha yako ni lazima uache kuvitamka kwenye maisha yako, hata kama macho yameonaje. Unajua kwamba kuna wakati mwingine tumeingia kwenye mtego mmoja ambao ni mtego wa ajabu sana. Unajua mtu anaenda kulingana na jinsi anavyoona, na hii ndo one of the big mistake. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Kwa maana hiyo, ukisoma vizuri waraka wa Korinto wa Paulo anasema ya kwamba twaenenda katika imani wala sio katika kuona. Kwa hiyo the moment tunavyoanza kuenda kwenye kuona kwa haya macho, the moment unavyoona kwa macho yako ya nyama na ukaacha kuona katika imani, ndicho ambacho kitakachoweza kutokea kwenye maisha yako na kitakachoweza kuleta badiliko ambalo si lile unalolihitaji. Unajua kuna watu wengi, mimi nikizungumza na mtu hapa sasa hivi nikamwambia unahitaji kupanda cheo, atakwambia ndio, lakini yeye anaona kwa macho ya kwamba ni pagumu kupanda. Kwa maana hiyo kila anachoona kinatengeneza imani, kinatengeneza sauti, kikitengeneza sauti kinatengeneza imani. Hujanielewa ninachozungumza? Hii itakusaidia. Mtu anaweza akaona kwa kusikia na akasikia kwa kuona. Umenielewa ninachozungumza? Mimi ni mwalimu, tafadhali natamani unisikilize kwa makini sana. Unaweza ukaona kwa kusikiliza au ukasikia kwa kuona. Hivi vitu vyote vinafanya kazi. Okay, ni nani aliwahi kuangalia kitu hajazungumza chochote, lakini ghafla wazo fulani likaja ndani ya moyo wake? Lile wazo ni kile ulichokisikia kutokana na kile ulichokiona, na kwa maana hiyo ni lazima uwe makini sana. Paulo anavyosema twaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Hapa ndipo pana namna unatakiwa kuzingatia. Maisha yangu mimi yataenda kulingana na jinsi ninavyoamini na sio jinsi ambavyo ninavyoona. Ndio maana imani ya ulimwengu huu inaenda kwa kuona, lakini imani yetu katika Mungu aliye hai inaenda kwa kuamini, kwa kusikia. Na kusikia huku ni kusikia kwa neno lile la Kristo. Unajua shetani anaweza akatusikilizishia mambo mengi. Na hapa kipindi kinachokuja nitakuja kuzungumza kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, alafu nitajaribu kukuonyesha kitu cha ajabu. Lakini nilichokuwa natamani uweze kuona ni kwamba shetani anakwendaga kwa ushahidi wa kuona, na kwenye ushahidi wa kuona anakusikilizishia, na ghafla unavyosikiliza ndivyo unavyoanza kuamini taratibu kile ulichokiona. Alafu ghafla una nini? Unaanza kujikuta unatamka. Kuna mtu ameanza kutamka mauti. Si kwamba anapenda mauti, lakini yeye amependa kuzungumza, anaona ni sawa, lakini mwisho wa siku kuna impact ya kuua kwenye maisha yako. Ni watoto wangapi uwezo wao umekufa? Ni watoto wangapi uwezo wao umekufa mahali fulani, hawawezi kuendelea kama walivyokuwa wanaendelea mwanzo? Ni wangapi ambao ninazungumza nao kwenye maisha haya, ambao wanaoniangalia, kuna ndoa zao zimekufa, biashara zao zimekufa, ni kwa sababu walipenda kuzungumza. Pale mwanzoni nilizungumza kitu kimoja nikasema hivi, ni lazima ifike mahali uzungumze jinsi unavyoomba na uombe jinsi unavyozungumza. Ni lazima hii hoja uielewe vizuri. Haiwezekani ukawa umeomba ya kwamba biashara ikuwe istawi, alafu kwa sababu umeona hali halisi iliyoko sokoni, kupanda na kushuka, mfumuko wa bei unaotokea, alafu ghafla ukaanza kuzungumza mambo mabaya. Usema hii biashara itakufa, itakufa kweli. Hii biashara itafilisika, itafilisika kweli, kwa sababu unakuwa kulingana na kile unachokisema, sio kile ambacho wewe haujawahi kukisema. Naomba useme maneno haya. Sema, e Mungu wangu, ninaomba unipe siku ya leo kutumia kinywa changu kwa hekima ambayo itakayonisaidia Niweze kupata maisha badala ya mauti. Leo hii ninabatilisha kila neno lolote lililobeba mauti kwenye maisha yangu, nililowahi kutamkiwa nikaliamini na nililowahi kujitamkia kwa kujua pasipo kujua. Ninaitamkia siku yangu leo hii ibebe neno la uzima na isibebe neno la mauti. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutunze. Baada ya ibada hii, anza kuzungumza positive kuhusiana na maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.